لو ذهب الناس إلى القناسين ليثيروا التراب على السماء إنما سيثيرون على أنفسهم وستبقى السماء سماء ضاحكة السن بسامة المحيا. وصلاة وسلاما على حبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. It's a great honor being welcomed in such a place where people they've gathered to seek for the pleasure and the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. Our Sahib Maqam has welcomed me with the English language, so I would like to prove him that we are on the both side. We are in the English side and Swahili side. I think this is it's. I think I'm well understood for what I've said in the beginning of this lecture that I'm going to lecturing you and tell you guys. And I'm so sorry if I've offended anybody of us, because sometimes speaking in other language that people don't understand, that us as a Sufi, we count as an offensive attack, is it? Yeah, thank you so much for this. It's a great honor and it is a pleasure for me being welcomed and being part of this gathering and this adhkar that is taking place over here. Thank you so much. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameituma mitume tofauti na vitabu vyao, lakini akamtuma Mtume Muhammadin sallallahu na Qur'an al-Karim. Qur'ani ni kitabu ambacho hakipitiwi na wakati. Tangia kianze mpaka leo kitabu hiko ni mu'jizun khalidun ila yaumi saa, ni miujiza ambayo inaendelea mpaka kiyama kitasimama. Na kama tunavyosema utofauti wa kitabu cha Qur'ani na vitabu vingine, Qur'ani ilikuwa ni manhajan wa mu'jizatan, ilikuwa ni system na mfumo wa watu wataishi vipi kwa kitabu hicho, lakini muujiza ulikuwemo ndani ya Qur'ani pia, kitu ambacho upati katika vitabu vingine. Vitabu vingine utakuta mtume amepewa kitabu, lakini muujiza uko nje ya kitabu chake. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, atahu Allahu at-Taurah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kitabu cha Taurati, lakini hakuweka muujiza hata mmoja ndani ya kitabu hicho. Miujiza aliiweka nje ambayo alikuwa anafanya yeye mwenyewe, na muujiza wake ulikuwa mkubwa ni fimbo. Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kitabu al-Injil, alimpa Injili, lakini hakukuwa tena muujiza mmoja ndani ya Injili. Yeye muujiza wake ilikuwa ni yeye anafufua wafu na wenye ugonjwa wa mbaranga kama vile magonjwa sugu kwa wakati huo, chronic disease. Alikuwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam alikuwa anaponya, lakini hakukuwa na muujiza hata mmoja ndani ya kitabu chake isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amejalia kitabu chake kuwa ni muujiza na kitabu hicho hicho ni manhaji ya watu waishi vipi. Anasema Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bik, madha yaqul, anasema nini? Jaa an-nabiyuna bilmu'jizati fansaramat wajiitana bikitabin ghairi munsarim ayatuhu kullama tala almada judud yuzayinuhunna jamalu litqi walqidam. Anasema Shauqi, Na Shauqi huyu luqiba bi amiri lmuminin fi shi'ri, huyu ameitwa amirul mu'minin katika fani ya mashairi, yeye ni amirul mu'minin. Kama ilivyokuwa kuna fani ya hadithi amirul mu'minin, mtu anafikia daraja katika hadithi anaitwa amirul mu'minin. Wengine wanasema amirul mu'minin wa mwisho ni Ibn Hajar al-Asqalani radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni Masri mwanachuoni huyu. Na huyu amiru shuara Ahmad Shauqi ameitwa amiru shuara, ameitwa amiru shuara kwa sababu walipita mabingwa wote wakaisha, akina Az-Zamakhshari, akina Al-Buhturi, Ibn al-Mu'tazzi, Ibn al-Rumi, akina Al-Mutanabbi. Yeye akaja baadaye kabisa, lakini akawa anatoa mashairi na kuwazidi wale. Sasa huyu ndo anaeleza hayo na amemweleza Mtume sana, anasema jaa an-nabiyuna bilmu'jizati fansaramat, imekuja mitume yote na miujiza, alafu miujiza yao ikapita, sasa hivi haipo. Sasa hivi hakuna muujiza hata wa mtume mmoja, yote ishaisha. Wajiitana bikitabin ghairi munsarim, na wewe mtume umetujia na kitabu ambacho hakiwezi kuisha wala kupitiwa na wakati. Ayatuhu kullama tala almada judud, aya zake ya kitabu hicho cha Qur'ani kila zama zinavyosogea mbele aya zake zinakuwa ni mpya. Yuzayinuhunna jamalu litqi walqidam, zina Qur'ani inapambwa na nini? Ule uzamani, ule uzamani kwamba ni kitabu cha kizamani ndio inapamba ile miujiza pia. Sasa sisi tupo katika ni watu wenye bahati, tumeishi katika zama za Mtume Muhammad. Mmoja katika al-arifuna billah alisema, wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi atau thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li Ahmada nabiyya. Anasema mmoja katika ahlul irfani, watu waliomjua Mwenyezi Mungu, anasema wa mimma zadani sharafan watihan, na kitu ambacho kimenizidisha mimi utukufu. Wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi atau thuraya, nimekaribia mimi kwa nyayo zangu kuzikanyaga zile nyota za juu. Kwa nini? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, nilipoingia chini ya neno lako e Mungu, uliposema enyi waja wangu, kule kutunasibisha sisi ni wakwako wewe, mie nimekaribia kuzikanyaga zile nyota za juu kwa furaha. Wa dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta li Ahmada nabiyyan, na kule kumfanya Muhammad kuwa ni mtume wangu mimi katika watu wake. Furaha yangu nimekaribia kukanyaga nyota za juu. Hao ni watu walimuelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana wakamsifu na wakamletea madaihi mbalimbali, kama mmoja alivyosema katika kumweleza Mtume katika At-Takhmisul Witriya, ahibbatana inni madahtu Muhammada bibadhi alladhi fihi min alfadli wan-nada faqultu wama qawli li'aliyaihi suda muhayyaka ya khairul bariya khairal bariyati qad bada yuhakihi badrun was-sihabu nujum ataita wa ahlu shirki yatu muharrama dalilun bi anna sha'na minka adhim. Hawa wote walikuwa wamemshughulikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad ni ponyo kwa mwenye kumshika kweli. Sayyidina al-Imam Muhammad Said al-Busiri au al-Busairi radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alipata na shalal. Shalal au lugha nyingine ya Kiarabu inaitwa falij, ni stroke. Stroke hiyo ilikuwa ni kali sana, aliparalyze mwili wote huyu bwana. Falam yajid malja'an siwa rasulillah, hakupata sehemu ya kwenda kukimbilia wala hakupata daktari isipokuwa daktari wake akamuona ni Mtume, kama wanavyosema wenyewe watu wakubwa, mubtahilin Allah, hali ya kuwa wenye kufanya ibtihali, kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema ya Rabbi kad ajaza tabibu fadawina, ewe Mungu, madaktari wameshindwa, sasa tuponyeshe mwenyewe, amua kutuponyesha. Huyu bwana baada ya kupata na shalal, kupata na stroke muda mrefu, akawa amelala chini miaka mingi sana, hakupata sehemu ya kukimbilia.
Hakuita mganga, hakuita chochote isipokuwa akaona kwamba Mtume Muhammad ni tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutul arwahi wa ghidhaiha. Yeye alimuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afiyatul abdani, yeye ndiyo ponyo katika miili ya wanadamu. Akamweleza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amin tadhakkurin jiranin bidhi salamin mazajta daman jara min muqlatin bidam am habbat rihu min tilqai qadimatan wa awmadha albarqu fi dhalmai min idham fama li aynaika in qulta kufufa hamata. Akaanza kumsifu Mtume na hiyo akafanya tajrid. Tajridi ni kusifu na wewe unasifu wewe, lakini unajifanya kama hausifu wewe. Amin tadhakkurin, mtu we kwa kuukumbuka mji tu wa jirani ndio unalia sana. Jirani hapo mji huo wa Madina kulikuwa na mti maalumu. Huo mti alikuwa anauegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana asema kwa kuukumbuka mji huu na mti ule ndo unalia. Famali ainaika in kulta kufufa hamata. Akaenda mbali kule akasema kule, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithi lami ya rabbi bil mustafa balligh maqasid waghfir lana ma madha ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi ذي ya rabbi واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولن يضيق رسول الله جاهك إذا الكريم تجلى باسم منتقم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فإن من جودك الدنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما يا واسع الكرم. لعل رحمة ربي حين يقسم تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أبياتها قد أتت واضطرابها فرج بها كربنا يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة ربي حين يقسم تأتي على حسب العصيان في القسم. ببي المصطفى بلغ مقاصدا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة ربي حين يقسم تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصد واغفر لنا ما مضى يا واسع.
Neno anamweleza Mtume Albusiri. Albusiri yeye alifika ghaya ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ambia Mtume, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, mtukufu wa viumbe wote, sina yule ambaye nitatafuta hifadhi kwake isipokuwa wewe Mtume.
Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamim, sina wa kutafuta hifadhi isipokuwa wewe siku hiyo ambayo litashuka jambo kubwa, nayo ni siku ya Kiyama. Watu wote siku hiyo watafatwa mitume mbalimbali, kila mtu atasema leo nina jambo kubwa, isipokuwa nendeni, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Watu wote wataenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio yule kule mwenye kumsifu kule, al-arshu tahta hiyalihi anta hiyalahu saqau. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa siku hiyo ndo mwenye jambo lake. Alqiyamatu kulluha ihtifalun bi sayyidina rasulillah. Siku ya Kiyama siku yote ile itakuwa ni kushangilia na kutajwa jina la Mtume sallallahu alaihi. Leo litakuwa jina lenye kupewa kipaumbele kushinda jina lolote, kwa sababu hakuna wa kuokoa watu isipokuwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yushafiu Allahu yauma alqiyamati thalathatan, Mwenyezi Mungu atawapa nafasi ya maombezi kuwaombea watu wengine, watu aina tatu: al-anbiya, kwanza mitume, thumma shuhada, kisha mashahidi, thumma alulama, kisha wanazuoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana kwa baraka ya kumsifu mtume akapona ugonjwa wake, akawa tena yeye ni mzima, akatoka katika maradhi kwa kumsifu tu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Ahmad Shauqi Biki radhiyallahu anhu, huyu kana shariba alkhamri, alikuwa mlevi, kwa mnywa gongo, anakunywa sana pombe, na ilikuwa kazi yake ni kusifu wafalme tu. Alikuwa ni chawa bingwa wakati huo, chawa Pro Max, anasifu anapata mzigo, kama alivyokuwa akina Mutanabbi wakati wao. Mutanabbi alishawahi kumsifia mfalme akamwambia, wala akhusuka bimanja fa idha salimta fa kullu nnasi kad salimu, mimi sikuhusishi wewe tunakuokoka, yani wewe ukiokoka watu wote wameokoka, wewe usipookoka watu wote wamekufa. Kwa hiyo tunashukuru wewe umeokoka na sisi tutakuwa wazima. Watu walifikia upeo huo katika kusifu watu na katika uchawa. Sasa Shauqi Bike yeye amemsifu mtume katika taabiri za ajabu sana. Anamweleza mtume, hatta balagta samaan la yutaru laha ala qadamin la yutaru laha ala janahin wala yusa ala qadamin. Wewe Muhammad umefika mbingu, umefika pahala ambapo hakuna anayeweza kufika hapo kwa mabawa, hata malaika hawawezi kufika hiyo sehemu kwa mabawa yao, wala ndege hawawezi kufika hapo. Wewe umekanyaga sehemu hakuna mwenye kuweza kukanyaga isipokuwa wewe Mtume Muhammad. Sayyidina Musa alimwambia Mungu, ya Rabbi, alimwambia Rabbi shrah li sadri, alimwomba Mungu amkunjulie kifua chake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba Mungu. Mungu mwenyewe kamwambia alam nashrah laka sadrak. Sayyidina Musa alimuomba Mungu akamwambia Rabbi arini andhuru ilaik, naomba nikuone Mungu. Mwenyezi Mungu akamkatalia akamwambia, ya Musa lan tarani, wewe huwezi kuniona. Undhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, tazama ule mlima, ule mlima nikiudhihirikia mimi, alafu ukaweza kuutazama ule mlima ukavumilia, utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal swara kharra Musa swaika, alipo Mwenyezi Mungu alipoudhihirikia ule mlima ule, Musa alizimia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alivyoenda katika Isra na Miraji alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimuona Mungu, alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata safari yake iliandaliwa kimiujiza na iliandaliwa kiajabu ajabu, liliqai ma Allah, kwa sababu ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu mtume sisi ni wenye haki zaidi ya kumfurahikia kuliko mtu yoyote. Kila mtu na kila Muislamu wakati huo aoneshe furaha yake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipokufa Mtume alichanganyikiwa, akashika upanga akasema, yoyote atakayetangaza Muhammad amekufa kichwa chake kitakuwa halali yangu.
Kwa nini alifanya hivi? Shauqan wa mahabbatan li rasulillah, kwa sababu ya kuzidisha mahaba na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, yeye alikuwa nje ya Madina wakati Mtume amefariki, akamwambia ya Umar, umesahau maneno ya Mungu, wama Muhammadun illa rasulullah kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Huyu mtume hatuko naye, tukubali kadhia ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu akaingia ndani, akausogelea mwili mtukufu wa mtume, akaubusu hapa katika paji la uso, alafu akasema maneno, ya Rasulallahi kunta sawadan linadhiri falyawma ghaba anni nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa alayka kuntu uhadhiru. Alimwambia Mtume Saidina Abi Bakr ni Siddiq baada ya kumtuliza Saidina Umar ambaye alichanganyikiwa kwa kusikia kwake amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akaingia ndani na akausogelea mwili mtukufu wa Mtume, alafu akaubusu na akaweza kusema maneno, ya Rasulallahi kunta sawadan linadhiri falyawma ghaba anni nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa alayka kuntu uhadhir. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe kwangu mimi ulikuwa sawasawa na mboni nyeusi ya jicho langu. Falyauma ghaba anni nadhir, leo mboni yangu jeusi imeondoka. Man shaa ba'daka falyamut fa alaika kuntu uhadhir, mie nilikuwa naogopa kufa kwako, baada ya leo yeyote atakayekufa na afe tu, mimi maadamu umekufa wewe sijali, hata akifa baba yangu mjomba wangu afirie mbali, maadamu wewe umekufa. Watu walifikia viwango hivyo vya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndiyo mahaba yanatakiwa sisi tuwe nayo. Mama Fatuma radhiallahu anha tangia kufa Mtume aliishi miezi 6, hakuwahi kucheka hata siku moja, kuwa na furaha na hakuwahi kuona jambo ambalo linaweza likamfurahisha baada kufiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akawaita masahaba akamwambia, ya Aba Bakri, ewe Abu Bakri, kaifa afadtum jisma rasulallahi fil qabri, muliwezaje, mulipataje ujasiri wa nyinyi kuuchukua mwili wa Mtume mkaufukia kaburini ukawa hauonekani? Ambia ya Fatima, hatukuwa na namna. Hizo haya ndo mafundisho ya ndugu zake mitume wote walikuwa wakifariki wanahifadhiwa, na sisi hatukuwa na ana namna isipokuwa tulihitaji na sisi tumuhifadhi. Sayyidina Umar radhiallahu anhu yeye alienda kuomba idhni kwa mama Aisha ya kuzikwa jirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamtuma mjumbe akamwambia, nenda kwa Aisha akamwambia Umar anaomba akifa azikwe jirani na Mtume. Sema ya, akaenda ule mgeni, akaenda ule aliyotumwa mjumbe, ambia ya Aisha tu inna Umar ibn al-Khattab yasta'dhinuka an yudfana bijari Rasulillah. Umar ibn al-Khattab anakuomba idhni na anakuomba ruksa azikwe pembeni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema maadamu kasema Umari, basi hakuna neno, yeye basi mwambie limepita, atazikwa jirani ya Mtume Muhammad. Hawa watu walimuelewa Mtume na wao akili yao yote ilikuwa wao Mtume ndo anawashughulisha, wanahakikisha huyu kiumbe bora anaendelea kuwa salama. Ndio yule bwana anasema ana lastu akhsha min adawati mu'tadin, ana lastu akhsha min adawati mu'tadin, mimi siogopi uadui wa mwenye kufanya uadui. Ana lastu akhsha alfaqra fi dunya alwara wa khazainu rrahmani lamma tanfadi, mimi siogopi umaskini na muda kuwa hazina ya Mungu haishi. Ana lastu akhsha al-ida, ana lastu akhsha adh-dhulma au qahra al-ida wa ana al-muqimu huna bibabi Muhammadin. Mimi siogopi stress na huzuni, na siogopi uadui, na siogopi chochote muda kuwa mimi ninaishi hapa katika mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake mwenye kuishi na Mtume usiogope chochote, usiogope ufakiri, usiogope uchawi, usiogope chochote maadamu wewe uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshike sana Mtume. Mmoja katika maswahaba kwa kumalizia anaitwa Thauban. Thauban alikuwa min khuddami Rasulillah, ni katika watu watumishi wa Mtume. Mtume hakuwa na mtumishi mmoja, walikuwepo kina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik amemhudumikia Mtume miaka 10, na huyu Thaubani alikuwa ni katika watumishi wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anakonda akiambiwa na Mtume, sasa muda huu nenda kapumzike nawe na familia yako, wewe upo hapa muda mrefu. Yule bwana kile kipindi cha kukaa na mkewe masaa 3 anaona pia akimtoshi. Akienda kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi siwezi kukaa mbali na wewe, lakini mimi ninachosikitika, mimi nakupenda, ila wewe utaingia peponi na mitume wenzio akina Isa, Musa. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia almar'u ma'a man ahabba, mtu ataingia peponi pamoja na yule ambaye alikuwa anampenda. Atakayempenda Sheikh Hamdani atakuwa naye peponi, atakayempenda Babu Mali atakuwa naye motoni. Mtu ataingia peponi au motoni kwa yule ambaye alikuwa ni role model yako. Siku moja huyo mtu Thaubani, huyu Thaubani, angalia athari ya kumpenda Mtume hapa. Siku moja anasafiri na wenzie, wako njiani, wakakutana na simba njiani. Fata'arradha lahumul asadu fi tariq, njiani wakakutana na simba. Yule simba anataka awavamie, awaletee vurugu. Thaubani akashuka kutoka katika farasi wake akamfata yule simba akiwa na ujasiri, akamwambia ya asadu ana Thauban khadimu rasulillah, ewe simba, na kuomba utulie, mimi jina langu ujue naitwa Thaubani. Mimi sina kazi hapa duniani, sijawahi kuchoma mkaa wala kuuza genge wala kufanya chochote. Mimi kazi yangu namtumikia Mtume na kumpenda. Naomba ujue hilo simba. Imma an tafsaha lana tariqa, ukitaka wacha njia tupite, wa illa shakautuka li rasulillah, na kama utaki niambie nikushtaki kwa Mtume. Alikuwa anawezaje kushtaki pale? Je, yule simba angempa wakati? Si angemvamia mle? Na hii ilikuwaje? Safirisha akili yako, huu munakasha munadhara uliendelea vipi? Maana yake angegeuka kule, angetoa salamu, kumtolea salamu Mtume, na Mtume angemwambia yule simba atulie. Fawalla al-asadu hariba, simba akakimbia baada ya kusikia jina la Mtume. Hadhihi mu'jiza min mu'jizati sayyidil mursalin, huu ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumpenda Mtume, bwana wale wakapita wakaelekea safari yao hali ya kuwa wako salama, lakini sababu yao ni kumtumikia Mtume na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na si jambo la ajabu, rudi kwa Sayyid Abdul Qadir al-Jailani radhiyallahu anhu, kama tunavyoeleza, siku moja jini alimuiba mtoto mdogo kutoka kwa mama fulani amejifungua. Jini akaja akamuiba yule mtoto akaondoka naye. Yule mama akaenda kumshtakia Sayyid Abdul Qadir Jailani, akaambia kuna mtoto wangu ameibiwa, sijui alipokwenda. Sayyid Abdul Qadir Jailani akamuita mkubwa wa majini, akaambia kuna jini wako ameiba mtoto wa mama, namwambia mrudishe. Akarudishwa yule mtoto na yule jini akachinjwa pale mbele yake. Sayyid Abdul Qadir Jailani anaona. Vipi kwa Mtume Muhammad? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nguvu ambazo sisi wenyewe hatuwezi kuzifikiria. Ni basharun la kalbashar. Mtume alikuwa akifunga anaunganisha, maswahaba wanataka kufunga waunganishe kama Mtume. Mtume siku tatu alikuwa hali anaunganisha katika somo. Maswahaba wakaambiwa na Mtume, hapana, mimi mwenzenu nina utofauti na nyinyi. Mimi nikilala Mwenyezi Mungu mimi ananilisha na ananinywesha. Kwa hiyo nyinyi fungeni kwa siku na mfuturu kwa siku, msipofanya hivyo mtajidhuru nafsi yenu. Sahaba mmoja Sayyidina Asim ibn al-Akrah, huyu alikuwa alipigana vita vya Badri, Ghazwatu Badri. Na Ghazwatu Badri ni katika vita vikubwa vikubwa katika Uislamu. Sayyidina Asim radhiallahu anhu alikwenda katika vita nyingine kupigana, lakini yeye alimuua mtu mmoja. Yule mtu mkewe alikasirika, akatoa nadhiri, akasema, akawaambia makafiri wa Maka, yeyote atakayeniletea kichwa cha Asim, mtu huyo mimi nakula dhamana, nitampa ngamia 100, kwa sababu yule amemuua mume wangu, mimi nina hasira, kamuua kipenzi changu. Alipokwenda katika vita Sayyidina Asim, wakati anapigana pigana, akajua mimi, ilikuwa mchana huo, akajua kabisa mimi lazima nitauawa kwa jinsi hao watu walivyokuwa wananizonga zonga, lakini mimi nikiuawa mtume atajuaje? Akageuka sehemu ya Madina. Alipogeuka upande wa Madina alisema, man yuballighu salami ala habibi, nani atamfikishia salamu mpenzi wangu mtume kumwambia mimi nauawa? Yule bwana akageukia upande wa Madina akamwambia, assalamu alaika ya Rasulallah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, wa alaika salamu ya Asim. Sauti gani na mtandao gani na network gani ilinyanyua na simu gani ilimpigia ilipigwa kutoka kwa Asim kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kama tulivyosema, na quwwatul jabarut, ana nguvu zile za kuvuta. Wewe unaweza kuongea naye hata ukiwa hapa, unaweza kuongea na Mtume akakusikia na akakujibu. Mtume akamjibu yule Asim, lakini akasema, ya Rab, mimi nitakufa hapa. Allahumma inni harastu alaika dinaka binnahari fahrisu alayya jasadi billayl. Wale watu walikuwa wameweka mpango, tukimuua huyu mtu kichwa chake tukikata usiku tumpelekee yule mama. Yeye alijuaje haya? Na alijuaje kwamba yeye atakufa? Alijuaje mimi watu wana mipango hii? Kwa sababu alimwambia Mungu na kuomba Mungu, mimi nimeilinda dini yako mchana na kuomba na wewe ulinde mwili wangu usiku, watu hao wasiweze kunichukua wala kunisogelea. Alijuaje haya? Hawa ni watu kwa sababu ya kumpenda Mtume wakawa na Mungu anawapa mukashafa, akawa anawafungulia mambo ambayo kikawaida hayawezekani kuonekanwa. Basi yule bwana wakapigana, wafilan walimuua, wakaweka mipango, huyu bwana tumfate usiku, tukishamfata usiku huyu tukate kichwa chake tumpelekee yule mama akatupe ngamia 100. Lakini wale watu usiku ulipoingia wakang'atwa na nyuki wengi sana, na ule mwili ukaenda milimani huko, hakuna anayejua yule Asim mpaka leo amezikwa wapi. Ule Mwenyezi Mungu aliutoa ule mwili kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sisi matatizo yetu hayaishi na tunampenda Mtume? Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate nafuu na ili tuokoke na moto wa Jahannam. Abu Lahabi alipoelezwa habari ya kuzaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijakazi wa nyumbani aliyompa zile habari akamwacha huru, amwambia kuanzia leo nina furaha, ndugu yangu ametuletea kijana wa kiume, leo nimekuacha huru, we nenda, we haupo katika watumwa. Basi kwa sababu ya kufurahi kwake kumwacha mtumwa yule kijakazi huru, sijui mtumwa yule Abu Jahali, kwa maelezo ya Mtume, kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu, kwa sababu yeye ni mtu wa adhabu, lakini zinakuwa ziko chini. Kama yule moto wake ulikuwa ni degree sijui 1000, zinapunguzwa mpaka labda 100 au kwa 50, anapata unafuu. Anatamani kila ikifika Jumatatu yeye anakula dongo. Ndio mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad bin Nasir ad-Dimashqi radhiyallahu anhu, mwanachuoni wa Kisiri, anasema idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu yukhaffafu anhu fi kulli yawmi ithnain fama balu bidhann fama baluka bilabdi alladhi asha muwahida wa asha bi Ahmad masruran wa mata muwahida. Ikiwa huyu ni kafiri na Qur'ani imeshuka ataadhibiwa, yeye kila Jumatatu anapunguziwa adhabu. Vipi kwa muumini ambaye yeye amemfurahikia Mtume maisha yake yote na akafa Muislamu? Huyu ni zaidi kupunguziwa adhabu au kuondoshewa kabisa. Huyo kafiri, na kaeleza Mtume katika hadithi. Kwa hiyo sisi tumfurahikie Mtume, tumshabikie Mtume, tumfate Mtume na tumweleze Mtume ili Mungu atuokoe na adhabu Jahannam. Wabillahi tawfiq, hadha, salamu alaikum.